Okay, leo tunakuletea utengenezaji wa mkufu kama huu hapa, tumeona upo hapa mzuri kabisa, fantastic. Kwa hiyo kama ulitengeneza eleni zako zile hizi, unaweza kutengeneza mkufu. Sasa mimi nimetengeneza mkubwa, inategemea na shingo la mtu mwenyewe, umeona? Kwa hiyo kuna eleni, mkufu na ile kacha mkononi. Kacha mkononi nahisi nilishawahi kuifundisha jinsi ya kutengeneza, leo tutakumbusha tu. Kwa hiyo mkufu jinsi ya kutengeneza, kama kawaida unakuwa na kamba hii hapa ya kuvutika kama hii, unakadiria kipande, unakata kama hichi. Kitu kingine cha muhimu zaidi, kuna roki hizi hapa za kufunga juu pale. Hizi zipo roki kama hizi. Hizi ndo zinatumika pia kutengeneza mkufu. Naenda kutumia shanga kama hizi, umeona? Alafu na hizi hapa naenda kutumia mbili hizi. Kwa hiyo kitu ambacho tunakwenda kukifanya hapa, unaona, kitu ambacho tunakwenda kukifanya, tunachukua hii kamba yetu hapa tumeikata, tunaingiza kwenye roki, nyuma ya roki, alafu huku nyuma tunafunga kifundo hapa ili hii kamba isipite. Unafunga kifundo cha kwanza, kifundo cha pili. Ukishamaliza, maana ukivuta hivi, umeona kifundo ndo kinaingia mle. Funga vizuri ili isijifungue na wala hiyo roki nani yako isipite, yani kwamba isije kapita awamu ya pili pale. Umeona kama hivi. Unafunga, ukishamaliza unakata. Umeona kama hii. Ukishamaliza hapa unaanza kutunga hizi haya manani yako, shanga zako kubwa hizi. Unazitunga. Sasa kutunga sio lazima uwe unatunga kama nilivyoweka mimi, wewe mwenyewe unabuni njia mbalimbali, yani unabuni style mbalimbali. Mimi natoa tu mwongozo jinsi ya utengenezaji. Unabuni style mbalimbali za utungaji wa hizi shanga. Unaziweka. Naenda faster kidogo hapa. Unaziweka. Unaona kama hivi, unaenda faster. Kwa hapo unazitunga. Unaweza ukasema natunga, sio lazima iwe rangi hii, unaweza kutunga tano rangi nyingine, tano rangi nyingine. Unatunga hivi, unaweka, unaziweka, unaweka, unaweka. Kuna zingine ngumu kidogo, unaendelea kuweka hivyo hivyo. Unachukua nyingine. Unaona? Unaona? Unaweka. Unaona? Unaweka. Naweka kama hivi. Unaona kama hivi. Kwa mimi kama nafundisha hapa inaonekana inatosha, nitaweka mfano hapa, naweza nikasema ngoja niweke haya mashanga makubwa mawili. Nikaweka kubwa hapa moja. Nikaweka na hii kama kikorombozo tu cha kushikia hapa. Alafu nikaweka kubwa ya pili hapa. Alafu nikachukua hii kama kawaida nikatunga. Utaweka. Tumeona vitu vingine rahisi kabisa unavifanya kwa muda mfupi tu na unaweza ukajiingizia kipato. Hakuna biashara rahisi. Kila biashara ngumu, inategemea mwenyewe unaifanyaje. Kwa hiyo unapoanza mwanzoni ni ngumu watu kukuelewa kitu gani unakifanya, ila baadaye kadri unavyoendelea watu wanaelewa, kumbe huyu nikitaka mikufu mizuri niende kwa fulani. Kwa hiyo kadri unavyoenda unakuwa mbunifu. Usiwe kama mwalimu alinifundisha hivi basi iwe hivi vya hapana. Ujasiriamali unahitaji ubunifu wa hali ya juu. Unaona kama hivi. Nyingine ngumu unaendelea kuweka.
Unaona kama hapo unaendelea kuweka hapa, naona kama tayari hivi. Unachukua ile nini? Unachukua ile lock ya awamu ya kwanza ya wenzake ya pili ile unaweka. Ukishaweka unafunga. Unafunga awamu ya kwanza, unafunga awamu ya pili, hata ya tatu, ili tu kile tundu isipenye. Unaona kama hivi, unaweza funga ya tatu kama hii vizuri kabisa. Ukishamaliza unakata. Unaona kama hivi. Ukishakata hapo unaweza kuunganisha kati ya lock hii na lock hii, unaunganisha kwa kufunga. Kwa hiyo tumeona mkufu wetu kama huu hapa, mzuri kabisa. Wewe utakuwa unabuni mikufu ya aina mbalimbali, mzuri kabisa kama huu. Umeona? Kwa hiyo kama hapa